Kulikuwa kuna swala matatu tu ambayo yamefanya Sabaya kesi aachiwe huru. Hapo ndipo napotaka tuende sawa sawa. Swala la kwanza kabisa ni kwamba kuna kitu kwenye sheria tunasema hivi, mtu yoyote akishashtakiwa kwa kosa la jinai, ukishafikishwa mahakamani utasomewa hati ya mashtaka. Ukishasomewa hati ya mashtaka utakuwa na nafasi mbili. Moja, aidha ukubali kosa au ukatae kosa. Sasa endapo utakataa kosa, kuna mambo ya kufanya msingi. Ukishakataa kosa tu, maana yake ni kwamba taratibu upande wa jamhuri zinaendelea kwa kuleta vielelezo vyao, kwa kutaja idadi ya mashahidi na kila kitu. Sasa kabla kesi haijaendelea, naomba tuende sawa sawa. Kabla kesi haijaendelea yoyote ya jinai, huwa kuna kifungu cha 192 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kinaelekeza kabisa kwamba sasa yule mtu akishashtakiwa akachajiwa vizuri, anatakiwa asomewe maelezo yote ya kosa lake linalomkabili. Achana na hati ya mashtaka, aelezwe. Hichi kifungu cha 192 kidogo cha 3 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai kinaelekeza kabisa kwamba mtu inatakiwa asomewe maelezo yake ya kosa lilifanyika lini, katika mazingira gani na kila kitu. Na kisha somewa, baadaye anatakiwa aweke sahihi pale kwenye maelezo. Sasa kwa bahati mbaya sana, mahakama ya hakimu mkazi wa Arusha huku ambako kesi ilianzia, akina Sabaya na wenzake hawakusomewa. Hawakusomewa kabisa hivi vitu. Na ni sheria ambayo inahitaji hicho kitu kisomwe, wasome, waelewe kesi yao ni kesi gani inayowakabili na namna gani waweze kujitetea. Kwa hiyo hawakuweza kusomewa kabisa. Kwa hiyo ikabaki hivyo, na hii sheria kwenye kifungu cha 192 inalazimisha, yani ni lazima wasomewe, na wakishasomewa wanaweka saini pale chini. Tulivyokuja kuangalia kwenye mwenendo hamna sahihi na wala hawakusomewa. Sasa wakasema kwamba hili ni kosa kisheria, maana yake ndio iliyokuwa basis ya mahakama kuu kuachia huru akina Sabaya. Kwa hiyo majaji wa mahakama ya rufani kwa kuzingatia hizi pointi zote tatu ambazo kwa za msingi za kutokusomewa maelezo yao ya awali na kusaini, lakini pia kwa kutokupewa haki yao ya kusikilizwa, lakini la mwisho pia kwa kuwabadilishia kosa ambalo lilikuwa ina adhabu sawa sawa na ile ambayo wameshtakiwa nalo, basi wakawa wameachiwa huru na mahakama ya rufani.